Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vyombo vya habari ni kwamba magaidi wa ALSHABAAB waliokuwa wamejihami vikali wameweza kushambulia jeshi la ulinzi la Kenya, kambi ya jeshi ya KDF katika eneo la Taabto, eneo la Juba, katika shambulio la usiku ambalo majeruhi wake bado hawajajulikana. Kulingana na habari zilizotolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, magaidi hao wa ALSHABAAB waliweza kulenga kambi ya kijeshi na kushambulia kambi ya kijeshi ya KDF usiku wa kuamkia jana, huku majeruhi wakiwa bado hawajapatikana. Haya yanajiri wakati ambapo kundi hilo la kigaidi limezidisha mashambulio yake nchini Kenya. Hata hivyo, mashambulio hayo yakiwalenga raia na vikosi vya usalama hasa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na eneo la pwani. Hivi majuzi shambulio la kundi la kigaidi la ALSHABAAB lilisababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kushambulia magari karibu na eneo la Nyongoro kwenye barabara ya kaunti ya Lamu Garseni katika kaunti hiyo ya Lamu. Mwanachama wa bunge la kaunti ambaye alikuwa akisafiri na familia yake alikuwa miongoni mwa waathiriwa wa shambulio hilo. MCA wa Kihindi James Kariuki Njaga alikuwa miongoni mwa waathiriwa wa shambulio hilo.
Taarifa
Hizo zilizochapishwa na Mogadishu Breaking News ziliandika, "Fighters have launched an attack on Kenyan troops based in Dapto, Lower Juba region last night. Number of casualties is unknown." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na hisi utazidi kupitwa na taarifa nyingi kama bado haujaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya notification ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa utendeti na kwa undani zaidi.